Ametangaza msimamo wa Kenya kuhusiana na mvutano wake na taifa la Somalia, akisisitiza kuwa taifa hili halitotoa hata chembe moja ya ardhi yake kwa taifa jingine. Matamshi ya kiongozi wa taifa yanakuja siku chache tu baada ya mahakama ya kimataifa ya ICJ kutoa uamuzi wake katika kesi iliyowasilishwa mbele yake na taifa la Somalia. Mahakama hiyo iliamua kuchora upya ramani ya eneo linalozozaniwa kwenye Bahari Hindi. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Ni katika maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa ambapo Rais Kenyatta aliweka bayana kauli ya Kenya kuhusiana na swala la eneo la Bara Hindi ambalo kwa miaka kadhaa sasa limekuwa likivutaniwa na Kenya na jirani yake Somalia.
But the message of our founding fathers to these aggressors was simple. Not an inch less, not an inch more. And this is the message that must reverberate across the collective quarters that are bent on annexing any part of the territory known as the Republic of Kenya.
Amiri Jeshi Mkuu amesisitiza kuwa hata ikibidi Kenya kuchukua hatua za kijeshi kulinda ardhi yake, itafanya hivyo.
We continue to add new arrows in the quiver of our national security by retooling the resources and capacity of our security agencies. This visible transformation of our security organs has been done in honor of their national duty of defending our sovereignty, maintaining our territorial integrity, securing our borders, and preserving our cherished freedoms and our way of life.
Wataalamu wa masuala ya diplomasia wamezitaka Kenya na Somalia kuketi chini na kujaribu upya kuhusiana na suala hilo. Kenya imekuwa na majeshi yake nchini Somalia kwa miaka 10 sasa, huku kikosi